Waendesha pikipiki na bajaji katika manispaa ya Lindi wamelalamikia utaratibu mbaya unaotumiwa na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wanapowakamata kwa kutumia nguvu wakati wa usiku wakiwa hawana sare. Malalamiko hayo yametolewa kwenye mkutano ulioitishwa na umoja wa chama cha waendesha bodaboda na bajaji uliofanyika uwanja wa Ilulu Lindi mjini.
La kukamatwa bila tahadhari. Swala hili kwetu sisi limekuwa kero. Hatukatai kukamatwa, tupo tayari kukamatwa hata kama ingekuwa saa 2 asubuhi. Lakini utaratibu unaotumika kwenye vipengele vya sisi kukamatwa hatujawa ridhaa navyo. Moja, juzi eneo la Fisi siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, vijana wengi usiku wamekamatwa na kupigwa, mpaka kijana mmoja alifikia hatua kupigana na askari pasi na kujua kwamba ninayopigana naye ni askari. Hakuwa na uniform.
Kwa upande wake, mkuu wa usalama barabarani Abdul Isango amesema jeshi la polisi lina njia mbalimbali za kuendesha msako na kuwakamata wahalifu ikiwemo madereva wa bodaboda wasiofuata sheria.
Mmeshapewa elimu ya kwamba mnatakiwa mtii sheria, hamtii sheria. Mimi nianze kuwabembeleza. Sasa moto wangu huu hapa, nitatumia mbinu yoyote iwezavyo ili niweze kukamata wewe mhalifu. Na msimamo wangu, labda niwe nimekufa au nimetoka hapa, ndio utakwisha. Nitakukamata bodaboda na kupiga lock up. Utaliwa na umbu, utaliwa na umbu, lock up kule.
Baada ya kauli ya mkuu wa usalama barabarani, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji Doa Omar Doa akawaomba wajumbe kuwa watulivu.
Mimi mpaka nakukusanyisheni hapa na viongozi, tunakaa hapa tuna discuss tupate mwafaka. Huyu ni binadamu, ana watoto kama nyie, ana ndugu kama nyie. Kwa hiyo tutafikia